Naam, na zimetimia mtazamaji saa 7 za dhuhuri majirani ya Afrika Mashariki. Karibu kwenye taarifa zetu za TV47 Matukio. Natumai ubuheri wa siha. Kuna mengi tu mtazamaji ambayo tumekuandalia mchana wa leo. Tutakuwa tukivuka kwenye kaunti zetu zote tukupashe yanayojiri na pia nje ya taifa la Kenya, lakini mwanzo tupate baadhi ya yaliyomo. Baadhi ya matukio TV47. Vikao vya kuangazia mbinu za kukabili dhulma za kijinsia nchini vinaendelea katika maeneo mbalimbali. Huzuni ya tanda Mbeere Kusini baada ya mvulana wa miaka 14 kufariki baada ya kula mabaki ya chakula. Na wakazi wa Ngugwini na mtaa wa Slota katika eneo la Athi River, kaunti ya Machakos, waingiwa na hofu ya kubomolewa kwa makazi yao. Na unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47, YouTube, Facebook na pia X. Jina langu ni Ruga Eval, hujambo na karibu. Hata hivyo mtazamaji, tunaanza na taarifa za tanzia ambapo mvulana mwenye umri wa miaka 14 kutoka kijiji cha Kamukunga eneo la Mbeere Kusini katika kaunti ya Embu amefariki dunia baada ya kula chakula kinachodaiwa kuwa na sumu. Kijana huyo alifariki dunia alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Kiritiri. Wanji Sostin na mengi zaidi.
Kijana huyo ni miongoni mwa watu 7 waliopata matatizo ya tumbo na kuharisha baada ya kula mabaki ya chakula kilichohifadhiwa kwa baridi kutoka kwa hafla ya kijamii iliyofanyika siku ya Jumamosi. Josephat Mugo ni mwenyeji wa hafla hiyo.
Masaa ya jioni msichana wangu akaanza kusema naumwa na tumbo. Sasa kuanza kuumwa na tumbo, nikamwambia bibi yangu amkorogee chumvi nione kama ni tumbo tu ya kawaida. Alikorogea chumvi lakini tumbo haikutulia. Ndio nikamwambia bibi yangu huyu mtu hayuko mzuri, mpeleke hospitali. Na kulingana vile alikuwa anaonekana ni kama angefika kule Kiritiri. Nikamwambia mpeleke kwa private hapo Igumori Primary School, kuna hospitali ya daktari anaitwa Macharia. Hapo ndiyo alienda under treatment, akapimwa, akaambiwa ni food poisoning. Sasa akaanza kuwekwa maji, akakaa hapo masaa mawili matatu manne hivi, daktari akamrefer Kiritiri, akapelekwa Kiritiri. Kufika Kiritiri akaenda akakuwa admitted. Sasa hiyo food poisoning ili affect watu wenye walibebewa chakula ile ilibaki ya jioni.
Akithibitisha tukio hilo, afisa mkuu wa afya ya umma wa kaunti ya Embu Henry Ndhiga amesema kuwa waathiriwa walihudhuria hafla ambapo chakula kilikuwa kwa wingi. Baada ya hafla hiyo, baadhi yao walibeba mabaki ya chakula wasijui yanayo wasubiri.
Katika hizo harakati kuna kijana mmoja ambayo alipotesha maisha yake, kijana wa umri miaka 14. Wale ambao waliweza kupata admission pale Kiritiri Health Center, kufikia sasa nimepewa habari ya kwamba wako stable, hawana shida yoyote.
Waathiriwa wamelaumiwa pakubwa kwa kutotafuta matibabu mapema, huku wahudumu wa afya wakianzisha uchunguzi kubaini chanzo cha tukio hilo.
Preliminary report inatuonyesha kwamba ni ile tunaita food poisoning. Kwa hivyo walipoenda kule, vile jinsi vile waliweka ile chakula, kesho yake hiyo chakula hawakuchemsha, waliendelea tu na kukula. Kwa hivyo hiyo ndio ilisababisha kuendeza.
Wanji Sostin, TV47.
Naam, kwingineko jopo kazi lililotwikwa majukumu ya kukabiliana na kuongezeka kwa visa vya mauaji ya wanawake na dhulma za kijinsia nchini linaendeleza shughuli za kuchukua maoni ya umma kuhusu sheria zitakazosaidia kukomesha kabisa matukio hayo ya kinyama. Shughuli hiyo ilianza tarehe 12, inatarajiwa kuendelea hadi tarehe 28 na inaandaliwa kote nchini. Na kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Quinto Wafula aliye katika ukumbi wa Tononoka jijini Mombasa kulikoandaliwa shughuli hii, atupashe zaidi.
Shukran na Sufufu Ruga Eval, jinsi ambavyo umesema, sitaongeza mengi sana, ila niwapishe washikadau ambao wanaongeza hafla hii na vilevile ambao wanahakikisha kwamba visa hivi vya dhulma ya kijinsia vinakomeshwa katika kaunti hii. Watueleze tu ni kipi haswa kimeendelea hii leo na vilevile wakazi wanatoa maoni yapi kuhusu swala hilo. Labda waanze tu kwa jina, utueleze maoni yapi ambayo wakazi wanatoa.
Asante sana. Kwa majina ni Ann Ireri, mimi ni mwanachama wa jopo kazi kuu la Mheshimiwa Rais kuhusu swala la dhulma za kijinsia na mauaji ya kiholela ya kina mama na wanawake ambayo kwa kimombo tunaita femicide. Leo hii tuko County 001, tuko hapa Mombasa County, na la kwanza ni kushukuru wananchi wamejitokeza kwa wingi kabisa, wadogo kwa wakubwa, waume kwa wake, na wamekuwa wazi sana kutuambia haswa kwa maoni yao changamoto kuhusu dhulma za kijinsia na pia kupendekeza suluhisho. Jambo ambalo linajitokeza ni ya kwamba ya kwanza lazima hamasa iendelee, na hamasa kwa jamii, kwa watu wakubwa na pia katika shule zetu na katika jumba za dini, kuwe na hamasa kuhusu haki za kina mama na pia waume. Na la pili ya kwamba idara ama taasisi ambazo ziko na jukumu kubwa kulingana na kufanya kesi hizi ziwasilishwe, aidha idara ya koti ama ya mashtaka ama ya polisi, ziweze kupatiwa nguvu zaidi na rasilimali zaidi ili waweze kufuatiliza kesi hizi kwa muda mfupi kabisa, kesi ishe kotini na mhukumiwa apate hukumu. Ndio.
Aha, naam, asante, asante sana. Tusikie kwako, uanze tu ujitambulishe kwa mtazamaji na utueleze ni visa vipi ambavyo vimeripotiwa na kufikia sasa katika kaunti ya Mombasa haki imepatikana.
Mimi naitwa Mohamed Nur, County Commissioner Mombasa, na ningesema leo tumekuja hapa kwa hii mambo ya public participation, kwa hii jopo ambayo imeundwa na Mheshimiwa Rais kuweza kusikiza wakazi wa Mombasa, hasa kuhusu dhuluma za jinsia ambayo hufanyika katika hii county. Na nafurahi watu karibu 500 wamejitokeza na kuweza kutoa maoni yao, na bado inaendelea.
Labda naam.
Hasa ile mwaka huu ile shida tumekuwa naye kwa hii mambo ni tulipoteza afisa wa IEBC ambaye aliuawa usiku wa manane kwa manyumba yake, na kwa wakati huu siwezi kuongea mengi, kesi inaendelea, washtakiwa wako kotini na mashtaka inaendelea.
Naam.
Na kuna pia ile ya Likoni ambaye mama alikatakatwa akawekwa kwa gunia, ule muhusika pia ameshikwa na kesho atafikishwa kotini
Kwa hivyo ni hivyo visa viwili tu ambavyo vimeripotiwa Mombasa nzima.
mwaka huu. Mbeleni kulikuwa na zingine 2023, kuna wasichana wawili waliuawa huko pande za Bamburi, hizo ni za zamani, lakini kwa mwaka huu ni hizo mbili. Na kama wahusika wa usalama tunashirikiana na vitengo vyote vya usalama kuona kwamba haya mambo hayaendelei.
Naam.
Tumepia ongea na wale watu wa BNB, wale wa biashara mingi hapa BNB hufanywa na watu wengi hutoka Nairobi kila pahali, na tumesema watu wa BNB lazima waregister.
Naam.
Mtu yeyote ambaye anakuja kulala ajulikana anatoka wapi, kama akiwa na msichana, msichana jina iandikishwe, ako na kipande, kipande yake iandikishwe, namba yake ya ID card, ndio kesho kitu chochote kikitokea kwa hiyo chumba tunaweza kufuata ile mtu alihusika.
Naam. Aha. Naam. Naam. Asante, asante sana. Vile vile nikimalizia Ruga hivyo niweze kusikia tu wale watetezi wa haki za kibinadamu na vile vile mashirika ambayo amefika hapa kuwakilishwa. Tueleze tu kwa sekunde moja, tueleze jina na shirika lako lafanya nini katika kaunti ya Mombasa kupunguza visa hivi vya dhuluma.
Asante sana. Kwa majina naitwa Rispa, niko hapa kama mkaazi wa Mombasa, na hisia ambazo zimejitokeza katikati ya wakazi wenzangu ni kwamba hizi visa bado zinakithiri, na naomba taasisi taaluma ambazo zinahusika ziweze kufanya juhudi ili tuweze kupata justice, kwa sababu the numbers are alarming.
Asante sana.
Wanawake ndio wanauliwa, si wakati wa kufanya debate kati ya mwanamke na mwanamume.
Asante. Tueleze jina, shirika lako lafanya nini kupunguza visa hivi?
Kwa majina naitwa Elizabeth Siama, nafanya shirika linaitwa Coast Sex Workers Alliance. Visa ni vingi tumeviona, report ziko mingi police station.
Mnapunguza vipi?
Tunapunguza jinsi ya kupunguza uhamasishaji. Tunafanya uhamasishaji katika community, but again katika leo katika public participation, kila ambapo tunaomba, our request is, kazi tumefanya mingi katika mitaa.
Aha.
So our request is tumepresent memorandums mingi sana. So tunaomba katika hii kamati ambayo imekaa hapa, tafadhali tunaomba someni memorandum zetu na mzifanyie kazi. Hiyo ndio kilio chetu.
Asante. La mwisho tuanze jina na umalizie. Jina.
Kwa majina naitwa Elizabeth Atieno Onyango, pia mimi ni mwanaharakati na pia niko hapa pia kurepresent also the End Femicide Movement Kenya, na nadhani kama tu mwenzangu alivyosema, mimi na recommend kwamba wasome hizo memorandum zenye Tumewapatia kwa sababu kila recommendation yetu iko pale.
Naam. Aha.
Lakini kitu chenye naomba niweze kusema saizi wananchi waelewe, tunaomba kwamba katika definition ile yetu ya GBV yenye tuko nayo kama Kenya, tunaomba ikuwe reviewed kwa sababu the definition of GBV is not capturing other forms of violence like homicide and femicide.
Seme. Naam.
Tunaomba ikuwe reviewed, mambo kama hayo yakuwe captured, na pia marekebisho katika sheria zetu, especially ikikuja wakati wa evidence kama unapeleka kesi.
Asante sana. Mwenzangu Ruge, kwa sababu ya muda tutamalizia tu hapo kwa sasa. Mengi ambayo wakazi wataweza kutoa na vilevile maoni yao yataweza kujia kwa habari zetu za baadaye. Kutoka hapa kaunti ya Mombasa, eneo la Tononoka, mimi ni Quinto Wafula, kwako studio.
Naam, asante sana Wafula. Mtazamaji kutoka Mombasa, mizozo inahusiana na ardhi na utumizi wa dawa za kulevya ndiyo inachangia pakubwa kwa dhuluma za kijinsia, kwa kimombo wanasema GBV katika kaunti ya Kirinyaga. Haya yalifichuliwa wakati ushiriki wa umma uliofanyika Kirinyaga na jopo kazi la Rais kuhusu GBV. Kiongozi wa kikosi hicho Anthony Nzioki akisema wamewasikiza watu wa Kirinyaga na wamechangia kwa uhuru ajenda ya kitaifa kwa kukubali kuwa tishio hilo liko katika jamii na linapaswa kushughulikiwa. Nzioki amebainisha kuwa wahanga Kirinyaga ambao ni wengi wametaja migogoro ya ardhi kuwa ndiyo inachangia zaidi, pamoja na ulevi na pia matumizi ya dawa za kulevya. Naam, samahani sana mtazamaji kwa mkanganyiko, kwa hitilafu hiyo ya sauti. Bila shaka taarifa hiyo tutakuwa tukirejelea na tukupashe kwa njia iliyo kamilifu kabisa. Tuangazie taarifa nyingine. Hali ya taharuki imetanda katika mtaa wa Ngugwini na mtaa wa Slota katika eneo la Athi River, kaunti ya Machakos, kufuatia ilani iliyotolewa tarehe 7 mwezi Mei na tume ya nyama nchini, yani Kenya Meat Commission, ikiwataka wahamie mitaa hiyo. Kulingana na ilani hiyo, wakazi wanapaswa kuwa wamehama ifikapo tarehe 22 mwezi huu wa Mei, na kukaidi ilani hii kutashinikiza kampuni hiyo kubomoa makazi yao. Wakazi hao sasa wanataka viongozi wa eneo hilo washirikiane na kampuni hiyo ili wafanye mazungumzo yatakayozingatia suluhu ambalo litamfaa kila anayehusika.
Wako na wasiwasi, hali iko tete, hali iko mbaya, kwa sababu watu wameona makaratasi, hawajui ni mambo gani inaendelea. Tulikuwa tunaomba kama inawezekana, hali ni mbaya, watu wanahama, wengine pia wamekosa mahali ya kwenda. Kama kungekuwa na manyumba watu wangekuwa wamehama. Wengine wamehamia Kitengela, wengine wamehamia Mlolongo, wengine wamekosa pa kwenda, wengine walikuwa wamelipa manyumba, wengine pia hawajalipwa manyumba, wana loan.
Tangu nianze hii biashara nimeanza kama niko na miaka kama 2. Kwa ile nimeiona, kwa hiyo miaka imeisha, hii mwaka tumefikia, hii ni ya kusababisha sana. Je, iona mambo kama hii. Tulikuwa naambiwa kutabomolewa, lakini imekuwa serious. Kwa wakazi wa hapa unaona vile watu wanaanza kwa mama, sasa kwa biashara zetu zishakufa.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amesema kwamba mageuzi katika sekta ya kilimo yanaendelea ili kuongeza uzalishaji, kuboresha mapato na pia kukuza uchumi kupitia hatua mbalimbali ambazo serikali imeweka. Kindiki ameyasema haya baada ya kukutana na maafisa wa Wizara ya Kilimo katika makazi yake rasmi yaliyoko Karen, Nairobi, kujadili harakati za mageuzi katika sekta ya kilimo. Katika mkutano huu walijadili mabadiliko yanaendelea katika sekta mbalimbali za kilimo, ikiwa ni pamoja na sekta za majani chai, kahawa na sukari. Naibu Rais ameelezea kuwa kilimo ni msingi wa uchumi wa taifa na kinachangia pakubwa kipato cha Wakenya wengi wanaotegemea sekta hii.
All those value chains in agriculture hold the key to the future of our country. Those value chains in agriculture hold the key to impacting on household incomes of so many people. You've seen coffee is beginning to pick up. We have tried to say that this coffee thing is actually gold for Kenya. It's part of the agricultural real sector factors. It is possible in a very short period of time for us to produce enough rice and create more value to our farmers Expand the acreage under rice production and make sure that we seal the deficits.
Waziri wa Huduma za Umma Geoffrey Ruku amesisitiza dhamira ya serikali kuhakikisha huduma zinapatikana kwa urahisi, huku akieleza kuwa mpango wa Huduma Smart serikalini ni hatua ya kuleta mabadiliko ili kuboresha urahisi na uwajibikaji katika utoaji wa huduma za serikali. Waziri Ruku akizungumza katika uzinduzi rasmi wa shughuli za huduma za umma katika kaunti ndogo ya Ashabito, Mandera Kaskazini, ambayo pia ilihusisha uzinduzi wa mpango wa Huduma Smart serikalini, hatua kubwa katika dhamira ya serikali ya kitaifa kupitia wizara yake ya kuleta huduma bora za haraka na zinazowajibika karibu na wananchi. Ruku amesisitiza kuwa mpango wa Huduma Smart serikalini unadhihirisha juhudi za serikali za kuleta huduma karibu na mwananchi.
Na ni jukumu ya serikali kuhakikisha kwamba huduma ya wananchi inawafikia kwa kikaribu. Tumehakikisha kwamba kutoka leo huduma zote za serikali, kupata kitambulisho, kupata cheti ya birth certificate, kupata mambo ambayo inahusu vyeti kama good conduct, kupata passport zile watoto wetu wangetaka wapate passport, zitakuwa zinafika kwa karibu kuliko mbeleni.
Nataka nikuhakikishie wakaaji wa Mandera North constituency ama sub-county wa Ashabito, county government ya Mandera, inshallah in the next few weeks tuta advertise positions zote za sub-counties ya Ashabito, Kalalio na Dandu, so that devolved unit kuanzia sub-county administrator, deputy yake, town administrators na ile section head zote itakuwa tayari by first week of July.
Na siku tatu baada ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza kuzuiliwa na maafisa wa polisi katika eneo la Igoji kuendeleza mpango wake wa Okolea, baadhi ya wakazi kutoka kaunti hii wakiongozwa na mwanaharakati Mike Makarina wamelisuta tukio hilo. Wakazi hao wamesema licha ya gavana huyo kuondolewa afisini, amenyimwa haki yake ya kufanya mikutano na wananchi, suala ambalo wanasema ni kinyume cha sheria. Aidha, wamekubaliana na hatua ya gavana huyo kuunda chama chake cha kisiasa ili kujipanga kwa kura za mwaka 2027.
Tunataka kuuliza hii serikali, kama Gachagua anafanya mikutano yake na anapinga serikali, Matiang'i anafanya mikutano yake na anapinga serikali, mama ako ndani ya serikali, hajasema ametoka kwa serikali. Ile kitu tumeambia mama ni akuje na chama ndio tuweze kuheshimika. Deputy President ni mtoto wa kutoka Meru. Tunaomba wewe kuona usaidizi wako kusimama na mlemavu na kusimama na akina mama. Kama kweli ni sheria mnafuata, mama ako kotini kama vile wale wengine wako kotini, lakini mnakuja kumpiga kwa mikutano yake. Na nataka kumwambia Kindiki, kama hutasimama na sisi, si tunakuondokea, tutaondokea. Na nataka kumwambia rais, kura zako zimeharibiwa na mtu anaitwa Murkomen, bandit wako huko, watu wanaiba ng'ombe wako huko, unapigana na mama wa nini?
Tulisikia vibaya sana, afadhali mambo ingine yote baada ya kugusa mwanamke. Mama alikuwa anaenda kupeana vitu yake, mlimtoa kwa serikali. Saa hii mama ni peke yake, anasimama na mali yake. Kwa nini mnakataa mama apeane mali yake?
Namna kama njia mojawapo ya kuimarisha elimu kwenye kaunti kame nchini, serikali kupitia Baraza la Maendeleo ya Kaunti Kame nchini, yani FCDC, inaendelea kutoa mafunzo ya kidijitali kwa walimu na wanafunzi. Mafunzo haya yanalenga wanafunzi kuanzia gredi ya 4 hadi ya 9 kwenye kaunti ya Turkana katika mfumo mpya wa elimu wa CBE. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Turkana, Kitio Mika, anatupasha zaidi.
Serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu imeanzisha mchakato wa kuimarisha elimu ya kidijitali kwa wanafunzi wa gredi ya 4 hadi 9 katika kaunti ya Turkana.
Theme of the day.
Hii leo kupitia shirika la Raspberry Pi Foundation Walimu na wanafunzi wamepokea mafunzo ya kutumia vipakatalishi katika masomo ya kidijitali. Abdul Hassan Mhalim ni mkurugenzi mkuu katika Baraza la Maendeleo ya Kaunti Kame nchini FCDC.
We have introduced an advancing computing skills project for learners from grade 4 to grade 9, has returned a very successful kind of feedback, and this has made us to get an extension for one more year. Quite a number of students, around 10,000 learners in Turkana County were impacted by the project, and this has made them to get their digital learning skills enhanced, and it has given the necessary confidence and skills for the teachers to train these particular lessons on ICT in a better way.
Kufikia sasa zaidi ya wanafunzi 10,000 kutoka gredi ya 4 hadi 9 katika kaunti ya Turkana wamejua kutumia kompyuta, huku walimu kutoka shule zaidi ya 12 wakiendelea kupokea mafunzo mjini Lodwar.
For us to perform best at the ground level and at a school level, we need to be competent on ICT. To implement what is there in the curriculum, we need this digital competency knowledge. And we are happy because this is what FCDC is doing to us as teachers.
In some of the challenges, urge the government to at least help us in the maybe building of the computer labs and equipping the labs with the computers and the tablets so that to help our learners benefit more.
Washikadau wa elimu wanasema hii ni hatua mojawapo ya kuimarisha elimu katika mtaala mpya wa CBE ambayo inawalenga wanafunzi wa gredi ya 4 hadi 9 katika kuzamia utandawazi na kidijitali shuleni.
When you look at the 7 competencies, actually computer skills is key. It cuts across, and our learners, as they come up, as they face the world, we'll want them to engage and know something to do with the technology.
The frontier region, which is the core ASAL counties, are always underperforming in terms of enrollment, in terms of transition, in terms of completion rates. We're always at the lowest, and I feel this is the right opportunity that has come our way.
Mfumo huu wa elimu wa kidijitali unalenga kukidhi uwezo wa mwanafunzi wa kujifunza na uwezo wa kusababisha matokeo bora katika elimu yake.
Theme of the day.
Nikiwa mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.
Naam, asante sana Mika. Na tukitoka Turkana sasa tuelekee hadi kaunti ya Embu ambapo utumizi wa dawa za kulevya umetambuliwa kama kichochezi kikuu cha dhuluma za kijinsia katika kaunti hii. Washiriki kutoka eneo la Makima Mbeere Kusini wameibua wasiwasi juu ya uhusiano unaokuwa kati ya matumizi ya dawa za kulevya hususan bangi na dawa nyingine na ongezeko la visa vya dhuluma. Kamishna wa kaunti ya Embu aliangazia kuwa matumizi ya pombe hususan miongoni mwa wanaume bado ni sababu kuu inayochangia dhuluma za kijinsia.
Yale tumeona from this kikao ni ya kwamba tuko na shida kubwa ya drug na substance abuse. Maneno ya bangi, maneno ya pombe inachangia sana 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 hii tatizo la gender based violence. Imetokea vizuri sana kwamba at the root cause hii ni maneno ya drug and substance abuse, na ukiangalia ile the dynamics ya crime ile inakuwa inaitwa gender based na domestic violence, at the center of it ni alcohol and substance abuse, na ina affect hata vijana wetu sana sana vijana.
Gender based violence ama uuaji wanawake haifanyiki, inafanyika kwenye nyumba mahali tunaishi, inafanyika kwenye maeneo ambayo yanafaa kuwa safe, mpaka hata huwezi kujua. Najua umesikia mara nyingi mtu amekaa kwa nyumba amejifungia, anafunguliwa, anakuta amekufia pale na ameuliwa pale kinyama. Kwa hivyo ndio tukasema mwenye kujua hayo maneno vile yapo ni nani? Ni wananchi wenyewe.
Na ukisikia pale tumefika Kenya mzima, kila pahali ni kilio, wamama wameuawa, vijana wameuawa, na sana sana tukifuatilia ni wale ambao wanafanya hiyo kitendo, wengine hata hawajielewi, hujui ni shetani gani ambaye amekujia amewaingililia. Lakini kuna ile uvutaji wa bangi na kutumia madawa ya kulevya ambao tunaona imekuwa kiini kuu ya kusababisha vita na mauaji ambayo tunaona.
Naam, nao wanafunzi wa zamani wa shule ya msingi ya Inyuu katika kaunti ya Kitui wamekabidhi wanafunzi wa shule hiyo madarasa ya kisasa. Ujenzi wa madarasa hayo ulifadhiliwa na mchango wa wanafunzi hao wa zamani ambao walijitwika jukumu la kuinua hadhi ya shule hiyo pasi na kungoja viongozi wa eneo hilo, kama anavyotaarifu mwanahabari wetu Muthoni Brenda.
Ni faraja kwa wanafunzi hawa wa shule ya msingi ya Inyuu, kaunti ya Kitui, baada yao kukabidhiwa madarasa ya kisasa na wanafunzi wa zamani wa shule hiyo.
Walisikia sauti.
Wanafunzi wa shule ya Inyuu wamekuwa wakitumia madarasa kuukuu yaliyojengwa katika miaka ya 60.
Played a role in garnering the resources together and mobilizing resources together and keeping them safe and protected, that those resources may be used prudently.
Wakizungumza kwenye hafla ya kukabidhi rasmi madarasa hayo, wanafunzi hao wa zamani walieleza kuwa walijitwika jukumu hilo baada ya ahadi za kukarabati shule hiyo kutoka kwa wanasiasa kunywa maji mara kwa mara.
Na nashukuru sana wenzangu alumni community yenye tumekuwa pamoja kwa sababu ya vile tumeungana pamoja na tukaamua kufanya jambo katika shule yetu.
Aidha, wanafunzi hao wa zamani walifichua kuwa ujenzi wa madarasa hayo ni mwanzo wa safari ndefu ya kuimarisha miundo msingi shuleni humo, huku wakishauri Wakenya kujitolea kuimarisha maisha yao pasi kungoja kupigwa jeki na viongozi.
Somo la kwanza.
Kwa mujibu wa usimamizi wa kanisa Katoliki shuleni humo, Padri Jefferson Musyoka aliwapongeza wanafunzi hao wa zamani akisema kuwa mradi huo ni mfano wa kuigwa.
We are giving thanks to God because of some of the projects which have been realized in this school. This is one of the oldest schools in this region, and when you look at the buildings of this school, they are not in good condition because they were built long time ago, and they have really gone very bad.
Mradi wa ujenzi wa madarasa na wanafunzi wa zamani wa shule ya msingi ya Inyuu umedhihirisha kuwa ushirikiano na umoja una uwezo wa kuimarisha jamii. Muthoni Brenda, runinga ya TV47, Nairobi.
Na katika kuboresha sekta ya afya nchini, hospitali ya MP Shah imezindua kituo kipya cha tiba cha Spring Valley. Kituo hicho kina lengo la kuendeleza ustawi na kuleta huduma bora ya afya karibu na jamii ili kurahisishia wakazi kupata huduma kwa haraka. Kwa mujibu wa usimamizi wa hospitali hiyo, kituo hicho kimekuja kuwasaidia wakazi wa eneo hilo kwa kuwa hawatatakiwa kusafiri mbali kupata huduma muhimu za afya.
This is just the beginning, as this will now enhance what we as MP Shah are known for around the county of Nairobi and possibly in future expand to other counties around Kenya.
This is our third satellite center, and we are so proud of the achievements of the MP Shah Hospital. Our vision as the MP Shah Hospital is to ensure that each and every of our satellite centers is a center of excellence to your wellness.
We believe that healthcare begins with improved accessibility. So we have brought this facility. Our plan is to ingrain it in the community so that the population here have access to preventive medicine, curative medicine, as well as continuity of care.
Kwingineko, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Sharif Nassir amelalamikia kiasi kikubwa cha madeni ya kaunti hiyo kama kizingiti kikubwa cha maendeleo katika jiji hilo la pwani ya Kenya. Akizungumza katika afisi za MUWASCO jijini humo, Nassir amewarai wadeni kuhakikisha kuwa wanalipa kufikia mwisho wa mwezi huu ili kuwezesha kaunti kuendeleza miradi mingi ya maendeleo ambayo imekwama kutokana na kaunti kukosa fedha za kutekeleza. Isitoshe, ametaka serikali kuharakisha shughuli ya kuipea kaunti rasmi hati miliki ya palipo afisi hizo ambazo ziliteketea wikendi hii ili kuwezesha ujenzi wa afisi nyingine zenye haiba katikati ya jiji.
Nataka kuchukua fedha zetu ziweze kutumika kwa mambo ya maendeleo. Hatuna njia nyingine, hatuwezi kutegemea kuwa tunataka mgao kutoka serikali kuu. Mishahara yetu vile yalivyo, Matumizi yetu vile yalivyo, hatuwezi kusema tunafanya yote kisha yote yao yanategemewa mgao wa serikali kuu. Once they have been able to formally transfer this property, the next thing we will do is we're including it in our plans kuweza kuijenga katika jumba la kisasa ili tusiwe tena na mambo ya asbestos na mambo ya ofisi ambazo kwamba ni za mbao zilizoko katika mji. And these are the things that we want to do. A property like this, there's nothing wrong in it having water, it having others and others, but I can't build if the title deed, just because of bureaucracies that are out there, they are yet to transfer, and it is devolved. This actually belongs to Mombasa Water. The reason why we cannot do much on this property here is because the title deed is not with us.
Na kutoka Mombasa sasa tuelekee hadi kaunti ya Narok ambapo baadhi ya wanawake katika kaunti hii wamemtaka waziri wa ardhi Alice Wahome kuingilia kati mizozo ya ardhi eneo hilo na kuchunguza kipande cha ardhi kinachozozaniwa ambacho kwa sasa kiko katikati ya mizozo ya umiliki. Margaret Nyokabi anadai kuwa alinunua ardhi hiyo kutoka kwa Sankale Otuni mwaka 2013 na kupewa hatimiliki mwaka 2017. Hivi majuzi watu waliwasili na kuanza kuweka ua kwenye ardhi hiyo hiyo wakidai ilikuwa imeuzwa kwao pia. Nyokabi amethibitisha kuwa swala hilo limeripotiwa kwa polisi na anataka hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya muuzaji kwa madai ya kuwalaghai wanunuzi wengi.
Shamba iko hapa nyuma yangu. Nilinunua 2013 nikapata title 2017. Niliuziwa na mzee anaitwa Otuni, Sankale Otuni. Juzi nimesikia kuna watu wamekuja kuweka beacons hapa, ati hii shamba imeuzwa tena. Nashangaa kwa sababu nikienda kufanya search napata shamba yangu bado iko. Na wale wako na title deed ingine. Naomba CS wa Lands na CS wa National Government.
Kwingineko mtazamaji, zaidi ya wanawake 100 katika kaunti ya Kilifi wamepokea ruzuku ya shilingi milioni 1.8 kutoka kwa shirika la Islamic Relief Kenya ili kusaidia miradi yao kuimarisha mapato. Akizungumza katika hafla ya ugavi wa ruzuku hiyo mjini Kilifi, mratibu wa Islamic Relief Kenya Ahmed Osman amesema mpango huo ni sehemu ya juhudi pana za shirika hilo kuwawezesha wanawake kiuchumi. Akiandamana na naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Flora Chibule, Osman amebainisha kuwa ufadhili huo utawawezesha wanawake hao kupanua biashara zao, kubuni nafasi za kazi na pia kusaidia kukabiliana na umaskini katika kaunti hiyo inayoendelea kukabiliwa na changamoto kubwa za kiuchumi.
Sisi kina mama, sisi tunategemewa katika jamii zetu, na sisi kina mama ndo wale ambao tunatoa mambo mengi pale katika nyumba zetu. Uchumi ama mradi ukiwa mdogo unasambaratika, lakini hivi sasa vile tumewezeshwa, twajua ile kazi yetu itapanuka na itakuwa sawasawa.
Mothers here, you can see the families only eat one meal per day. Or now, for the currently, I believe with this kind of project, they will be able to have children's school fees are paid, hospital bills are paid, and many other problems that the domestic family have will be sorted out.
Na kufuatia gharama ya juu ya chakula cha mifugo nchini, wafugaji wa ng'ombe katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wameombwa kupanda nyasi ya kisasa kwa jina la Pakchong Napier Grass ili kujikimu wakati uchumi wa taifa uko taabani. Kulingana na gavana wa kaunti hii Wesley Rotich, wakulima wengi wameachana na kilimo cha ng'ombe wa maziwa kutokana na gharama ya juu ya chakula, huku akisema kuwa iwapo wakulima watakumbatia kilimo cha nyasi ya kisasa itawasaidia katika kupunguza gharama ya kilimo. Hata hivyo, amewarai wakulima kuepukana na mfumo wa kilimo cha zamani na kukumbatia kilimo cha kisasa.
Tumekuwa tukitafuta suluhisho kwa mambo ya dairy kwa sababu tuligundua kwamba wakulima wengi wameanza kupunguza ng'ombe, wameanza kupunguza mambo ya dairy kwa sababu ya bei ya chakula ya ng'ombe, na tulitafuta research tukisaidiana na teams mingi mpaka mwishowe tumeshapata suluhisho kwamba tuko na Napier mpya inaitwa Super Napier ambayo tumekuwa tukifanya promotion polepole, na tayari tumeshapata partner ambaye anataka kutupatia kila ward wakulima 200 wapate mbegu ya Pakchong Napier.
Ili hao wakulima watapea wale wengine, kila mkulima apee wawili watatu. Kwa hivyo inamaanisha kwa mwaka mzima tutakuwa tumepata wakulima wote ambayo wangetaka kuwa na wenye.
Na kutoka Elgeyo Marakwet sasa, mtazamaji, tuelekee hadi katika kaunti za Kisii na Homa Bay ambapo washukiwa sita wanazuiliwa katika vituo mbalimbali vya polisi katika kaunti za Kisii na Homa Bay kufuatia msako wa pamoja uliogundua shehena ya dawa za kulevya ikiwemo bangi na sigara za magendo hapo jana. Zoezi hilo liliendelezwa na maafisa wa polisi, mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti matumizi ya pombe na dawa za kulevya NACADA, kamanda wa polisi wa kaunti ya Kisii Ronald Kirui na afisa upelelezi walisema washukiwa watafikishwa mahakamani baada ya bangi iliyokamatwa kuchunguzwa zaidi ili kubaini yaliyomo na thamani yake. Kirui amebainisha kuwa wakati wa operesheni kali katika makazi ya mshukiwa mkuu Agnes Gesare eneo la Nyakongo pembezoni mwa mji wa Kisii walipata vifurushi vipatavyo 134 vya bangi na magunia mawili yenye kilo 90 za dawa hiyo.
Have managed to intercept a number of contraband goods. If you allow me, I can also state them. We have intercepted 14 packets of uncustomed Oris cigarettes, as you can see. The other one, we have also intercepted 400 packets of uncustomed Supermass cigarettes. And we have also managed to arrest 2 suspects who are in custody. And once the file is ready, by tomorrow they will be arraigned at Oyugis Law Courts.
Roll out a robust crackdown on drugs even across our county. We want to appreciate the member of the public that came forward to give us that particular information that was actually very credible, that has led to arrest of all this. Drugs, the illicit brews in our minutes has got a very serious effects, devastating effects. And we want to call upon all our people, all our members of the public to come forward, surrender information to us, and we'll be able to arrest all this and present it.
Askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Murang'a James Wainaina amependekeza mabadiliko katika sera za serikali za kaunti na ile ya kitaifa ili kuhakikisha kuwa kaunti zinawafaidi wa Kenya. Akizungumza wakati wa misa katika bunge la kaunti ya Kirinyaga, askofu huyo amesema kuwa wako na mipango ya maendeleo na kusitiri wa Kenya. Kasisi huyo akiongeza kuwa sera hizo zina uwezo wa kuleta amani na umoja kwa wananchi, ila inaleta ubinafsi.
I'm sure there are some policies that are not very, very upright. However, most of the policies that emanate from the levels of the various levels of the government that we are, they are good. Only that they are used in a selfish way. If you look at them and follow those policies properly, they are good. And mainly they can bring a lot of development and even people living together in a harmonious way. Only that we apply them in a selfish way.
Naye mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi na mwakilishi wa kike kaunti ya Mombasa Zamzam Mohamed wamemwomba Rais William Ruto kuhakikisha pesa za hazina ya kina mama hazipunguzi tena. Hii ni baada ya mgao wa kina mama kaunti ya Mombasa kupunguzwa na milioni 15. Haya yakijiri, mtazamaji, akina mama na vijana wa wafanyabiashara wadogo wa kati, yani SMEs, kutoka eneo bunge la Changamwe kaunti ya Mombasa wamepokea mafunzo tofauti ya kuimarisha biashara zao ikiwemo kuweka akiba, kukopa kwa ajili ya kukuza biashara na pia kukumbatia bima za biashara. Aidha, akina mama wameshauriwa kujiunga na vikundi ili wapate mikopo kutoka kwa hazina ya akina mama.
Na nikimuomba rais kuwa zile pesa za kina mama zilikatwa, kina mama wengi hawaelewi na vijana wamekata kama Mombasa milioni 15, ingekuwa imefikia groups nyingi sana, lakini tumepoteza. Kwa hiyo mwakani tunaomba na yeye pia atuongezee ili hawa watu ambao unaona wako nyuma Omari Mwinyi wengi pale wamelalamika bado hawajapata, ili na wao pia mkono uweze kuwafikia.
Wanafundishwa namna wataweza kufanya investment ambayo itawaletea mapato na kukuza biashara zao, na waweze pia kuanza kulipa pesa kama za NSSF na kujilipia pengine mpango wa afya bora, ile bima ya afya, na kuweka hata bima ya biashara zao, ili kutokea tatizo lolote wao wanaweza kuwa wako safe pia vile vile.
Tumeweza kujifunza jinsi ya kusave, tumeweza kujifunza jinsi ya kuweza kuwekeza kwenye biashara za baadaye na kuweza kuinvest katika biashara zetu ndani ya biashara.
Tukianza hivi isirudi nyuma, mheshimiwa, kwa sababu baadhi wengi wako na shida, na ndio maana hatushiriki na mambo ya nini ya kukopa loan wengine, kwa sababu unashindwa hii loan na kazi imerudi nyuma, ukikopa utalipa na nini?
Meweza pia kuwaeleza jinsi ya kukopa mikopo na debt management, ndio waweze kuishi within their means as they grow their businesses.
Kwingineko, mtazamaji, ukanda wa South Rift umezindua rasmi mpango wa kutambua ujuzi uliopatikana nje ya mfumo rasmi wa elimu almaarufu Recognition of Prior Learning, yani RPL, katika ukumbi wa mikutano wa ACK mjini Kericho. Hafla hiyo ikiwa sehemu ya uzinduzi wa kitaifa wa RPL uliounganisha wakufunzi kutoka taasisi mbalimbali za mafunzo ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, yani TVET. Mpango huu ukilenga kuthibitisha ujuzi na maarifa yaliyopatikana kupitia mafunzo yasiyo rasmi na uzoefu wa kazi. Ukiongozwa na afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya kitaifa KNQA Alice Kande kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu, jukwaa hilo linalenga kuwapa wakaguzi na wadhibitishaji vifaa na mbinu bora za kutathmini ujuzi huo kwa ufanisi.
We are here to commence a week-long training where our TVET trainers are going to get real exposition and to be taken through what it means to be an RPL practitioner. So that as a country, we say we want to be ready to see that as we nationally roll out recognition of prior learning, we are doing that within the confines, within the criteria, within the procedures that have been provided in the National Recognition of Prior Learning Policy. We are doing this in recognition of the journey that we have walked as a country, and very grateful to the government because it has been very consistent in realization of the reforms that would lead to actual skilling and identification of competencies and knowledge and certification of individuals who demonstrate that they have a skill. If people can be certified for the skill that they have, because we have so many people who are unemployed because they're not able to show the skill, the competence that they have. But we know they're doing a lot of good work out there. And so this is a mechanism, this is a reform that is going to speak to such so that they find a way of being assessed and they're given that certification.
Those who have the skills but do not have the certificates, we want to bring you back so that you can be able to train you, so that you can be able to get a certificate at the end of the day. You've heard from the chief guest today, the CEO, Kenya National Qualification Authority, Dr. Ellis Kande, that the challenge is on institutions now to work and ensure that the agenda is implemented. And I want to assure the chief guest who is representing our peers that we are equal to the task and we want to implement the agenda from the State Department of TVET to ensure that those who have the skills but do not have certificates, from tomorrow, kindly let's join our institutions, because in Bomet County, in Kericho County, in Narok County, in Nakuru County, and Nandi County, where we have got the South Rift region, the Kati, we really are equal to the task and we want to bring you back because we want you to have the certificates so that when it comes to looking for job opportunities within and outside the country, then you will be in an advantageous position to secure an opportunity because of a certificate.
Na sasa imebainika kuwa hospitali za umma katika kaunti ya Kiambu hazijanakili vifo vya kina mama wanaojifungua kutoka mwezi wa Januari mpaka mwezi wa Aprili. Hii ikiwa ni ishara kuwa kaunti hiyo imepiga hatua katika kuboresha afya ya kina mama.
Kulingana na takwimu kutoka kwa idara ya afya ya uzazi Kiambu, idadi ya wanawake wanaojifungua katika kaunti ya Kiambu imeongezeka kutoka 4850 mwezi wa Januari mpaka 4915 mwezi wa Machi mwaka huu. Kaunti ya Kiambu pia imepokea wagonjwa kutoka kaunti jirani za Nairobi, Murang'a, Machakos, Kirinyaga, Embu na Kitui.
Nilijifungulia hosi ya Ruiru Hospital. Nikaletwa huku kama referral. Nikakuja nikaletewa mtoto NB huku sasa nursery. Kalikuwa kadogo, kalikuwa na kilo 1. Kaka reduce kakakuwa na 600 grams. Lakini so far kana improve. Juu sahii kako na kilo 1.
Improvement in the service delivery is evident in the number of mothers we have been delivering in Kiambu County. For example, in the year 2024, we had a projected pregnant population of 60,000, but the whole county ended up delivering 80,000 mothers in all our facilities. And that is a testimony to the improvement of the quality of care that our mothers are receiving. We've also had an unprecedented record in the month of April of 0 maternal deaths in the whole county. This has actually never happened before.
Celebrate a great milestone in the sense that we've not had any mom walk in and die due to pregnancy-related complications, but they were able to go back to their family, and that gave us a lot of joy. That said, this was as a result of a great contribution from each and every person in the facility.
Since the beginning of January till now, in this hospital, we haven't had any maternal death at all, not even a single one. And in the whole county, again, since the 1st of April, we haven't had any maternal death within the county, that is including the private facilities, the faith-based facilities, and the public facilities. We haven't lost even a single mother because of childbirth-related complications. This is not a small feat, because in the whole county, in the whole country, in Kenya, Kiambu is rated number 3 among the top 3 counties that are doing very well in making sure that we don't lose any mother from complications that are related to giving birth.
Naam, baadhi ya wabunge kutoka kaunti ya Murang'a wamepigia debe serikali ya Kenya Kwanza wakisema kuwa inaendelea kufanikisha miradi ya maendeleo kwa Wakenya kama walivyowaahidi. Na kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Robert Gakure moja kwa moja akizungumza na baadhi ya wabunge hao.
Naam, shukran. Moja kwa moja kutoka eneo bunge la Kiharu, huku ni kaunti ya Murang'a, ambapo nipo na mwakilishi wa kike kaunti ya Murang'a Betty Maina, na vile vile mbunge wa eneo bunge la Maragua Mary wa Maua, na hawa wamekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa wanapigia debe miradi ambayo serikali inaendelea kutekeleza katika maeneo tofauti, wakisema kuwa serikali inafanyia wakazi ama Wakenya kazi. Na bila kuzungumza mengi, ningependa kumshirikisha mwakilishi kike Betty Maina. Pengine ukizungumza na TV47, tuelezee leo uko hapa kushikilia ama kupiga jeki vikundi za kina mama kama serikali ya Kenya Kwanza, mikakati ambayo inaendelea kutekeleza kuhakikisha wameshikilia Wakenya.
Asante sana, tunashukuru. Tuko pande ya Koimbe, hapa ni Kiharu constituency and we are very happy to be here. Leo tumekuja kuinua vikundi za kina mama, pia tumeletea water tanks public institution and in this cold chilly season tumeletea wale wazee wetu hapa blanketi ili waweze kujifunika and to enjoy the warmth in this season. Niseme kwamba kama serikali tumefanya mengi kwanza ya soko. Wakati tulikuwa tunafanya campaign tulikuwa na the plan, na part of the plan ilikuwa bottom up economic transformation agenda. What we are trying to do ni kujengea mama mboga soko ambayo iko na usafi. Na kwa hizo soko zetu tunajenga ziko na social hall, mahali inaweza kuwa kama boardroom ya mama mboga wanaenda kufanya mikutano yao. Pia tumekuwa na programs za women economic empowerment ambazo tunashikana kama marafiki na viongozi kwa serikali, tunaenda tunafanya fundraiser, tunapea mama mboga na watu wa pikipiki pesa ya kujinua. Mimi ninaambia watu wetu kwa heshima, The government we have at this particular time is this one, and we have to enjoy the benefits of the government. The fact that some people want us to go outside the government does not mean that our projects will wait for 2027 to be effected. We have to enjoy the government right now, and we are hopeful that this government will continue even for the next 5 years. So me, I don't hide my position. I support the government because watu wetu walipigia serikali kura na lazima watu wetu wapate manufaa. Ya mwisho, nimefurahia nikakuja hapa nikapata kuko na kikundi cha wanarika ambao wametransform, walikuwa wanakunywa pombe lakini wameachana na story na pombe, na hata wao tutawasaidia kuwainua. Vile vile tunaendelea na kupigana na pombe haramu, na tunajua wale mabwenyenye kama mmoja anaitwa Mike Power ambao wanauza pombe haramu, na tutaendelea kupigana nao mpaka waache hizo tabia za uhalifu. Asante.
Asante sana. Niweze kumshirikisha mbunge wa Maragua Mary Wamaua. Juzi tuliwaona wakiwa na mkutano na viongozi wa kaunti ya Murang'a na vile vile waziri wa maji. Pengine mambo ambayo mlikuwa mnaongea ambayo yatakuwa manufaa kwa wakazi wa Murang'a na haswa wakazi wa Maragua.
Asanti sana. Kwanza wacha niseme ni asanti na shukurani kubwa. Leo hii niko Koibe, Kiharu constituency. Nimekuja kushikana na my colleague hapa Women Rep Betty Maina, ambaye nataka kusema ile kazi anafanya sana sana kupitia kwa vikundi za wamama na bado hata vijana, ni kazi ambayo imekuja kuwainua. Na niseme tuko na bahati, tulichagua mama ambaye hajawezwa na umri, kwa hivyo kazi yake iko mikononi na ako na energy kubwa ya kupitia kwa maofisi ya serikali, kuona hata nje ya vikundi za wamama bado anaenda anatafuta na analetea wenye wamemkaribia na wamemuuliza maswali. Hiyo ingine naweza taka kusema ni kuambia wananchi na watu wa Kenya na sana sana watu wetu wa Murang'a, tukue gangale na tujue ni pahali serikali iko ambako tunaweza kaa na tupate angarau ile tunatoa kama ushuru, kwa sababu hatuwezi kuwa tunatoa ushuru kwa serikali ile tulichagua, alafu sisi wabunge tunaenda kukaa kando, hii keki ya ushuru inagawiwa area zingine, sisi tukiwa tumekaa bali na watu wetu wanaumia. Kwa hivyo hata wenye hawajarudi kuingia kwa serikali, nataka kuambia wanaumiza watu wao, ili hali hii serikali ya Kenya Kwanza iko na miaka 5 ambao tuliipea, tuone kazi yao. Tukifika 2027 tuone kazi yao iko namna gani, ndio tujue kama tutaongezea, na bila hata Wamaua hapo hapo ndipo atakuwa anaangaliliwa. Juzi tu tulienda kule ministry ya water, na nataka kusema hakuna kitu ingine ilikuwa imetupeleka. Na kama hata wajumbe wale wako nje ya serikali siku hiyo walikuwa ndani na tulikuwa na wao kwa office ya CS Eric, na hivyo hivyo tulikuwa pamoja ndio tuone kwa serikali ni nini tunatoa tukipitia kwa maji. Hivyo hivyo tu ndio wanatakiwa wakue, tukue pamoja ndio tuuze sera na ajenda ya serikali tukipitia kama venye tuliongea maneno ya maji. Murang'a County, kwa sababu tulikuwa na governor na waziri wake, Murang'a inaonekana tumepewa zaidi ya bilioni 10 kupitia kwa project za maji. Sasa kama hizo project na zingine zimeanza, tulikuwa tunaangalia zingine ziko 98%, zingine over 70, zingine 50. Hizo zote sio project zile za kusema ati tuliambiwa, ni project ambazo zimeanza, zile ambazo ziko pale kwa harakati ndio nazo zianze. Zilikuwa project chache sana, niliona ilikuwa kama 6. Kwa hivyo nasema tuungane sisi zote pamoja, tushikilie hii serikali ya Kenya Kwanza. Tukimaliza miaka 5 tutaangalia scorecard ya Kenya Kwanza iko namna gani, lakini tusikae nje kama wajinga ili hali wengine wanakulia kwa serikali ambao hawakuchagua.
Asante, asante. Na hayo ni maoni ya mbunge wa Maragua Mary Wamaua na vile vile mwakilishi wa kike wa kaunti ya Murang'a Betty Maina. Ni taarifa ambayo tutaendelea kufuatilia ili katika taarifa zetu ambazo zitafuata tuweze kukuletea kwa kina. Kwa niaba ya mpiga picha na vile vile kwa niaba ya runinga ya TV47 kutoka hapa Wangu Kiharu, kaunti ya Murang'a, jina langu ni Robert Gakure.
Na kwenye taarifa za michezo, mtazamaji, Michael Karanga aliibuka na ushindi wa taji la mashindano ya Kiambu Open yaliyofanyika wikendi iliyopita katika uwanja wa gofu wa Kiambu. Karanga ambaye aliandikisha alama 214 alipokea zawadi ya kima cha shilingi 101,15,600 kwa ushindi huu. Alifuatwa nyuma na John Lejima wa klabu ya Royal Nairobi ambaye alipata alama 220 na kupokea zawadi ya shilingi 69,400. Nafasi ya tatu ilishikiliwa na wachezaji watatu, Hetansh Shah wa klabu ya Sigona, Naomi Wafula kutoka klabu ya Vipingo Ridge na Joyce Njugwini wa klabu ya Kiambu. Watatu hao walipata kima cha shilingi 36,200 kila mmoja. Msururu huu wa KAGC utaendelea hadi tarehe 23 mwezi huu katika klabu ya Muthaiga.
Looking at my position number 3, that is, I don't belong there. Me, I'm a top golfer amateur, ranked number 1 in Kenya, number 3 in Africa, and number 77 in the world.
To be honest, this week the rough was really, really tough, and all the players could attest for that.
Kwingineko mtazamaji, mechi 7 za ligi kuu ya soka humu nchini zimeratibiwa kuchezwa kwenye nyuga mbalimbali mida ya saa 10 mchana. Viongozi wa jedwali Kenya Police FC wataelekea hadi kaunti ya Kakamega kuchuana na Kakamega Homeboys wakiwa na matumaini bila shaka ya kutoa ushindi. Shabana wataialika Bidco United ugani Gusii, AFC Leopards wamenyane na Mathare United, nao Mara Sugar wachuane na Bandari FC, huku Bandari wakiwa na matumaini ya kusajili ushindi baada ya kupokezwa kichapo na Police FC wikendi jana. Celta Vigo, Girona na Sevilla ziliibuka na ushindi jana usiku kwenye ligi kuu.